Wa
Daktari.
Yes.
Daktari.
Kairo, habari yako?
Daktari mzuri. Hii kitu inaniumiza daktari. Hii kitu inaniumiza daktari, nisaidie. Ilianza polepole daktari. Daktari nisaidie. Nisaidie. Mimi narudisha kila kitu. Mimi narudisha kila kitu mama Val, narudisha kila kitu.
turudishie mali yetu, hiyo ndio tunataka.
Ndarudisha shamba, ndarudisha nyumba, ndarudisha pesa. Daktari nisaidie. Hey! Hey, hey.
Hiyo sasa ndio nilikuwa nakwambia, hapana cheza na kazi ya daktari.
Sasa adhabu ya daktari imekupata vizuri.
Pesa ya hii familia inarudi siku gani?
Itarudi hata ukitaka kesho, hata ukitaka ukinitoa hivi saa hii saa hii, daktari, mimi
Yes.
Ukitolewa saa hii saa hii atupatie, atupee.
narudisha. Nisaidie daktari.
Huo muda umepatiwa bado hakuna kitu umefanya, unaibisha mpaka daktari.
Mimi wakati tumeelewana na mtu kitu alafu akakairi amri, nilitaka kwanza nimpatie punishment kwanza ndiye ajue kwamba kucheza na daktari ni kusema nini.
A long time. Habari yako Jack?
Nzuri sana.
Lakini nilikuwa na expect utanifail.
Hapana, siwezi kufail. Hello my people, welcome back to my YouTube channel. This is Jacqueline Family. Don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. Yeah, on my previous video wenye waliwatch, Kairo alikuwa amepewa 3 days time arudishe pesa ya Val na kila kitu yeyote ya Val. So daktari ametupigia leo, which is siku ya tatu Kairo kurudisha pesa, tujaona pesa yoyote. So daktari ametuita, hatujui anataka kutuambia nini. So naweza kwanza pea mamake Val na Val waongee kidogo, waambie daktari kitu, ndio sasa daktari atupeleke mahali Kairo ako. Hi Mama Val.
Poa sana. Sisi tumeitwa na daktari sababu zile siku Kairo alipatiwa za kupatia msichana wangu pesa bado hatukuna kitu tumepata. So tumeongea na daktari akatuambia tupatane huku. Sasa ndo tunagoja, ndo sasa tutaweza kuelezwa ni nini inaendelea, sababu sisi hakuna kitu yote tumeona.
Yeah, Val unaweza sema nini?
Mimi tu kwa saa hii chenye nilikuwa nataka leo nilikuwa nategemea by leo nikuwe nimerudishiwa vitu zangu. Na since bado sijarudishiwa na daktari ametuita, twende tuone nini inaendelea sasa.
Yeah. So guys, wacha tupe daktari aongee kidogo, atuelezee nini haswa imefanya atuite hapa kwa siku ya leo. Daktari.
Yes, habari zenu?
Nzuri sana.
Fikiri kwamba mko salama. Kuna sauti mnasikia mahali huku?
Huko nyuma.
Ni mbuzi ama ni kichaa?
Yes, niliwaeleza kwamba in 3 days hizo pesa zenu ambazo mko mnahitaji kutoka kwa Kairo ziwe zimepatikana, lakini aliweza kukairi amri. Mlinipigia simu mkaniambia hakuna kitu ambacho mmepokea.
Yeah.
Sasa unajua kama ulienda kinyume na vile tulikuwa tumeelewana, mimi kama kawaida ni kuweka tu moto, ni kuweka moto. Sasa naomba mkuje muone kile kitu ambaye imempata huku, alafu ndio sasa kuanzia hapo akiwa tayari kuwapatia mali yenu, mimi nitamtengeneza.
Oh.
Sawa sawa.
So guys, mnaweza kuja na sisi tukienda kuona Kairo nini imemkuta huku.
Pale. Mnamwona?
Wa. Nini inaweza kuwa imempata huyu sasa?
Mnamwona sasa venye yako namna hiyo? Yes.
Wa. Na ni nini hii ako nayo?
Hiyo ni mkia, amemea mkia.
Gai. Hii sasa ndio nini? Wa?
Daktari.
Yes.
Daktari.
Kairo, habari yako?
Daktari mzuri. Hii kitu inaniumiza daktari. Hii kitu inaniumiza daktari, nisaidie. Ilianza polepole daktari. Nimeendesha daktari. Daktari nisaidie. Nisaidie.
Tulielewana namna gani
Nisaidie.
Saidiwa na hata pesa yetu hajarudisha.
wakati tulikuwa na wewe mara ya mwisho tuliongea nawe namna gani?
Daktari, wacha ikuwe ya mwisho. Baada ya hii mimi naleta kila kitu daktari. Nakuambia kila kitu. Hata kama ni siri, mi nakuambia zote. Daktari nisaidie. Nitolee hii kitu daktari.
Unaona? Mnaona?
Daktari.
Kairo. Kama wewe ni mtu ambaye unajua, yes. Ile vile tulikuwa tumezungumza na hiyo ile siku, kama wewe ni mtu ambaye unajua ile kitu ambayo tulikuwa tumezungumza, yes.
Daktari nisaidie. Nisaidie. Mimi narudisha kila kitu. Mimi narudisha kila kitu Mama Val, narudisha kila kitu.
Turudishie mali yetu.
Ndarudisha shamba, ndarudisha nyumba, ndarudisha pesa.
Hiyo ndio tu tunataka.
Daktari nisaidie.
Hiyo sasa ndio nilikuwa nakwambia, hapana cheza na kazi ya daktari.
Sasa adhabu ya daktari imekupata vizuri.
Ndio hiyo sasa.
Daktari nisaidie. Nisaidie. Nisaidie daktari. Nisaidie. Nitolee hii kitu daktari. Hii kitu imefanya nimeshindwa kutembea.
Sasa ungekuwa umetupatia mali yetu, hii mambo yote ingekupata.
Nikisema niweze kukusaidia kutoa hii kitu, pesa ya hii familia inarudi siku gani?
Itarudi. Hata ukitaka kesho. Hata ukitaka ukinitoa hivi saa hii saa hii daktari.
Yes.
Mimi narudisha.
Ukitolewa saa hii saa hii atupatie. Atupee.
Nisaidie daktari.
Huo muda umepatiwa bado hakuna kitu umefanya. Unaingiza mpaka daktari.
Mimi wakati tumeelewana na mtu kitu alafu akakairi amri, nilitaka kwanza nimpatie punishment kwanza ndiye ajue kwamba kucheza na daktari ni kusema nini, na hii ndio kazi niweza kufanya. Na iwapo kama zile masiku ambazo nakupa nikisha kutengeneza hapa, zile masiku ambazo nakupa kama hautafanya vitu kutakuwa tumeelewana.
Tafanya daktari.
Sasa next na kugeuza ng'ombe na utakuwa ng'ombe forever.
Hapana.
Tumeelewana?
Ng'ombe hapana.
Kama hautafanya vitu tutaelewana sahi.
Tafanya.
Kama hautafanya utakuwa ng'ombe kwa maisha yako yote, na hiyo sitakutengeneza.
Tafanya.
Nimeanza na hii kidogo ndio nione venye utaweza kubehave.
Tafanya. Daktari mtoto.
Kama utaweza kucooperate, no problem. Kama utaweza kucooperate, sasa ile kitu ndaamua hapa ni Mama Val, nataka nikupatie muda pamoja na msichana nao, hiyo ni kile kitu mtaamua ndio venye mimi nafanya.
Yes. Yes.
Sasa unataka tufanye namna gani?
Sisi haja yetu kubwa,
Ongea na hawa ndio.
mimi haja yangu ni arudishe mali ya msichana wangu. Hiyo ndio tu. Akishaturudishia sisi hatuna mambo ingine na yeye. Lakini jasho ya mtoto wangu ya kutoka hapa akaenda nchi ingine, arudishie tu mtoto wangu haki yake. Sababu hata sahii mtoto wangu sahii anateseka.
Mama Val,
Anakaa ni kama hadi ako na depression.
hiyo depression mimi Val, Val, ona penye mapenzi yetu na wewe imetufikisha.
Arudishe tu. Yeah, wewe ukishapatia mtoto wangu mali yake sisi hatuna shida na wewe. Yeah. Hakuna hapa, hakuna maneno ya mapenzi.
Mimi nilikuwa nakupenda Val, na hata mpaka sasa bado nakupenda, bado nakupenda Val.
Hakuna, hakuna. Hakuna kupendwa.
Usinipende mimi.
Nisaidie, ongea na daktari anitolee
Hapana.
Huyu msahau, muzike kwa kaburi ya
kitu. Val,
Songa hivyo
sahau huyu.
Val,
usiniambukize mkia.
Hebu, hata usimkaribie.
Val,
Sisi hatuna shida na wewe. Ukisharudishia mtoto wangu vitu zake ni hivyo. Hatuna shida na wewe. Sisi hatuna shida na yeye daktari.
Daktari nisaidie.
Hii ni haki yetu.
Nisaidie daktari.
Sisi tunataka tu haki yetu. Mimi nataka tu haki ya
Nisaidie.
Mimi kusaidia sina shida.
mtoto wangu. Hivyo.
Nataka hao ndio wataamua. Mnataka hizo pesa zikuja lini?
Unajua daktari, wakati tulikuwa pale huyu alisema after 3 days, si ni ukweli? Kutoka hapa si 3 days zimeisha. Zimeisha leo. Zimeisha leo ama ni jana?
Iliisha jana.
Ziliisha jana 3 days. Saa hii unaona mpaka saa hii hakuna kitu sisi tumepata. Sisi mimi nataka umfanyie kitu yoyote unaweza mfanyia. Mpaka arudishe haki ya mtoto wangu.
Daktari.
Hey.
Mimi hivyo ndivyo tu naweza.
Daktari.
Ame atoe hata pembe. Mimi hata siwezi kuwa na huruma na yeye.
Hey.
Sababu hata yeye mambo alikuwa anafanya, alikuwa sasa anataka kugeukia watoto wangu na kutufanyia haya, wacha yamrudie. Na mali ya mtoto wangu alete.
Huyu ni mtu nafaa kuwa nasikililia huruma akifanyikiwa na vitu kama hizi.
Nafikiria kwamba kitu ambacho nafikiria, naona wacha mimi niende ukikuwa tayari.
Nisaidie daktari. Mimi nakuhakikishia nitarudisha. Daktari, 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 naomba nisaidie daktari. Ukinitolea kitu mimi nitarudisha kila kitu.
Huyu ako na kiburi
Nitarudisha shamba,
Na
Ile siku.
nitarudisha pesa, nitarudisha kila kitu daktari, nakuomba.
mbona wakati huku kuwa umewekwa? Mbona wakati huku umewekwa huku kurudishia?
Daktari, nakuomba. Daktari, usiniache nikae na hii kitu.
Hata zitolewe, huyu ni mtu wa kiburi.
Hii kitu inaniumiza. Hii kitu inaniumiza.
Daktari huyu si mtu wa kuhurumiwa, huyu tumuhurumie.
Si wa kuamini.
Daktari, kitu inaniumiza.
Hata kama angeweza kuturudishia mali yetu akiwa tu na hiyo mkia.
Juu huyu kiburi inapandanga once.
Nisaidie.
Last time alisaidiwa
Arudishe akiwa
Mimi sasa nilikuwa na
hivyo pia akakuwa
Nisaidie daktari, anisaidie.
expect vitu za mtoto wangu zikuwe zimerudi. Bado uko tu na scandal.
Wakati tulikuwa na wewe mara ya mwisho tuliongea namna gani? Si ulisema unarudisha in 3 days.
Kiburi itaisha. Kiburi itaisha daktari.
Itaisha ama imeisha?
Imeisha. Imeisha.
Ni kuisha inaisha sababu uko na mkia saa hii.
Imeisha.
Lakini ungekuwa na hiyo mkia bado mtindo ni ule ule.
Vitu zangu zirudishwe. Wewe utaniambukiza
Hebu rudi,
Nafurahia ku
mkia.
hebu tusongee na huko.
Val, nafurahia kuona.
Simama, simama, simama kwanza hapo nakuja.
Utoe hata utoe pembe, sisi hatuna huruma na wewe.
Simama kwa. Ongea, ongea na hawa nakuja.
We, mimi hakuna kitu tunaweza ongea na yeye.
Nisaidieni.
Hakuna kusaidiwa.
Nisaidieni.
Wao tupatie tu,
Nisaidieni.
sasa
upatie tu mtoto wangu mali
Val,
unaona adhabu yenye umejiletea we
yake.
nisaidie.
mwenyewe sasa.
Hapana. Wewe rudishia mtoto wangu haki yake. Sisi hatuna kazi ingine na wewe.
Val, nitoleni hii kitu Val.
Ukishatupatia haki yetu, sisi hatuna.
Hapana, hiyo kitu mimi hata sitaki utolewe saa hii.
Nitoleni hii kitu. Nitoleni hii kitu.
Nataka urudishe vitu zangu kwanza ndo itolewe kama umesharudisha.
Ai! Ai! Ai!
Wewe ni wewe unajua venye
Ah! Ah! Ah!
Hivyo ndio nilikuwa nataka.
Ah!
Hivyo ndio nilikuwa nataka. Yes, hivyo ndio nilikuwa nataka. Naona sasa naona sasa umeshika adabu vizuri.
Hata mimi nimefurahia sasa.
Daktari, nisaidie,
Umeshika adabu yako vizuri.
Hey.
nisaidie. Hey, hey. Daktari nisaidie. Nitolee kitu,
unaona mpaka unatuleta huku kutusumbua
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
nitolee kitu, nitolee kitu,
sababu ya hii ufala yako.
Muongezee pembe.
nitolee.
Mama Val, nafikiria kwamba unaona kunanyesha hapa.
Yes.
So kitu ambacho nahitaji kufanya ni najua saa ameshika adabu vizuri.
Adabu nisaidie daktari,
Songa na huko, nisongee na huko sasa nikaribie.
Wacha niweze kumwondolea kitu na mi mwenyewe ndakupatia ripoti kamili.
nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Sawa sawa.
Ni sawa sawa. Daktari, wewe tunakuaminia, ni wewe tumeaminia mambo yote.
Sawa sawa.
Sababu hata sasa ni wewe umetuita. Lakini kunanyesha.
Yeah, so guys, umeona adhabu yenye Kairo amepewa na daktari hadi amewekewa mkia guys.
Daktari, maji ikiingia hapo nasikia uchungu, maji ikiingia hapo nasikia uchungu, nasikia uchungu.
So guys, mnaona Kairo venye amepewa adhabu na daktari, unasikia sauti yake venye analia sasa kama mtoto mdogo.
Maji ikiingia hapo nasikia uchungu.
Hivyo ndio watu wa kichwa ngumu wanafanyiwa siku hizi. So guys, don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. See you on the next episode. Tuone kama daktari ataweza saidia huyu Kairo.
Nasikia uchungu.
Thanks for watching.